Shangilie Bwana Yesu kwa makofi zaidi. Bado makofi hayatoshi. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi zaidi, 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 zaidi. Amen, amen. Mnaweza kuketi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi alionipa kusimama leo hii. Lakini namshukuru pia mke wangu kwa kunipa ruhusa ya kuja kusimama hapa. Ilikuwa tuwe naye leo, lakini akawa ametoka kwenye semina Dodoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukasema yeye atabidi akae na watoto, mimi niweze kuja huku Mbeya. Lakini pia kanisa la Dar es Salaam Reality linawasalimia sana. Jina la Bwana libarikiwe. Siku ya leo tunajifunza somo zuri sana, roho inayozuia baraka unapokaribia tu kuipokea. Kwa lugha ya Kiingereza inasema the spirit of almost there. Jina la Bwana libarikiwe. Hii ni roho ambayo inafanya kazi kwa umakini mkubwa sana, na ni roho ambayo haimpi changamoto mtu kuanza jambo. Changamoto ni kubwa pale ambapo unataka kulimalizia lile jambo. Kwa hiyo hii spirit haina shida na upako wa Alpha, ina shida na upako wa Omega. Bwana Yesu asifiwe. Haina shida na ule upako wa kuanza kitu. Ukiwa unafikiria kuanza jambo labda biashara, utaenda utatafuta mikopo na kila kitu, utaanza kufanya. Na kawaida utaanza kuona wateja wakija wengi. Kwa sababu huo upako wa Alpha haina shida nao. Lakini ina shida na huo upako wa Omega. Ina shida na wewe kumalizia lile jambo. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kuna dada mmoja amenuna kama wiki moja iliyopita. Alikuwa ni mfanyakazi wa ndani. Kwa akawa anafanya kazi kwenye ubalozi wa Marekani. Ndugu mmoja kwenye ubalozi wa Marekani. Kwa akawa amemwajiri huyo dada. Na akawa anakaa naye kama miaka mingi sana, miaka 8. Yule kaka toka na watoto wadogo mpaka watoto wake wamekuwa wakubwa kabisa. Sasa ikafikia kipindi yule kaka anatakiwa kuondoka kurudi Marekani. Alikuwa yeye na mke wake. Wakajidiscuss wakasema, huyu dada tumekaa naye vizuri sana. Kwa hiyo tutampa na sisi fursa ya kuja wapi? Marekani. Kwa dada akaambiwa, akashukuru sana. Wakamfanyia mipango ya visa na kila kitu, wakamwachia. Wakasema sisi tutatangulia kwenda Marekani, tukifika Marekani tutakupokea wewe. Yule dada akafurahi sivyo kwa kawaida. Akaenda kwao, akawaaga ndugu zake. Zikiwa zimebaki wiki 2 ili aondoke aende Marekani, ghafla akapata stroke. Na stroke ikampiga huku, mguu wa kulia na mkono wa kulia, vyote vikampiga. Akawa hawezi kutembea. Kwa akahangaika hospitali, wakamwambia hiyo ni tatizo la pressure. Kwa pressure imepanda na imekuletea hiyo stroke. Kwa akawa anafanya mazoezi. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, naona ndugu wanajitahidi.
Wanamuulizia nini kinaendelea, nini kinaendelea. Mwaka wa tatu akaona mbona hapa bado mimi sipati nafuu. Akaanza kutembea kwenye makanisa. Kwanza alianza kutembea kwa waganga. Waganga wakawa wanamwambia hichi mara hichi, hichi mara hichi, urudi kwenu, ndio maana wachawi wakakuangia. Akawa anatoa hela, anatoa hela, akitumiwa hela anawapa hela. Akitumiwa kutoka Marekani anawapa hela. Si anataka kupona? Akaacha kwenda kwa waganga. Akaanza kwenda kwa watumishi wa Mungu. Na kila akienda kwa watumishi wa Mungu wanaambia inabidi tufunge. Wengine wanaambia afunge 3 kavu, siku 40. Kwa akaenda kwa baadhi ya watumishi bado akawa hapati msaada. Sasa kuna siku moja dada anayekaa naye akamwambia twende kanisani kwetu, nitakuombea appointment kwa mtumishi. Kwa wiki iliyopita akaja. Na nilivyokuwa nikimwangalia, Roho Mtakatifu akawa anazungumza ndani yangu. Akaniambia shida ya kwake huyu dada, shida wala sio uchawi. Shida ni uganga. Na uganga upo upande wa mama yake. Na walipoona tu anataka kwenda Marekani, wakaamua kumpa stroke. Roho Mtakatifu akaniambia kwamba muulize mama yake anaitwa Zuena. Nikamuuliza, ni kweli mama yako anaitwa Zuena? Akaniambia ndio. Nikamwambia nini kilichotokea kwa upande wa mama yako? Akatuambia mama yangu wana issue za uganga isivyo kawaida. Nikamwambia unaona, kwa nini wewe uende Marekani? Kwa sababu ndicho alichokipanga wewe uje kuwa tena mganga. Sasa utaendaje Marekani wakati wewe unatakiwa kuwa mganga? Yaani uende Marekani tu? Haiwezekani. Wakasema sasa hivi iwe isiwe, lazima huyu mtu tumpe stroke ili abaki Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Nikampangia series, ndio maana nimekuja Mbeya, nikirudi nitaendelea kuwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia hiyo spirit ilikuwa inamwacha, na kipindi anapotaka kwenda tu Marekani, kipindi ambacho kilikuwa ni hatima yake, ndio wenyewe wakamvaa. Sasa wewe jiangalie, unaweza ukaanza vizuri kufanya biashara, lakini kipindi ambacho ndo kwenye hatima yako wakakuvaa. Mara madeni, mara madeni. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wenyewe hawana shida sana na jinsi unavyoanza, wana shida kipindi umalizapo. Unanielewa eh? Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tuangalie maandiko yanasema nini. Yeremia 29 mstari wa 11. Fungulia mic.
Yeremia 29 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Rudie tena.
Yeremia 29 ule mstari wa 11, neno la Mungu linasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya,
Subiri kwanza. Biblia inasema nayajua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani. Hicho ndio kitu Mungu anasema. Kila mtu aliyoko chini ya mbingu, Mungu anamwazia mawazo ambayo ni mema kabisa. Kama uko shuleni, Mungu anakuwazia mawazo mazuri. Umalize degree yako ukapate kazi. Lakini sio hivyo tu. Ona, angalia mbele hapo anasema
kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Maanake kuna tumaini kubwa sana ambalo analo Mungu kwa ajili ya kwako wewe kwa hizo siku zako za mwisho. Lakini tatizo ni shetani hataki ufikie hatima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anapokuita, yamkini kwenye biashara, kwenye wito wa utumishi, anapoita kwenye kazi, Mungu anafanya vitu vingi sana kwenye maisha yetu. Anapokuita huwa anakuwazia mawazo mema sana. Na Mungu anapokuita, inawezekana amekuita kwa njia ya ndoto, amekuita kwa njia ya maono, inawezekana akakuita kwa njia ya kutumia mtumishi wa Mungu. Chochote kile ambacho Mungu akuita nacho, Mungu anakuwazia yale yaliyo mema, kukupa tumaini katika siku zako za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kitu ambacho kinatokea hapo. Naomba nisaidie viti. Naomba viti kama vinne hivi. Naomba na kimoja cha tano. Wewe njoo. Simama. Mungu anaweza kakamuita huyu kaka. Anaitwa Good Love. Ni mwanasheria. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kakamuita huyu kaka. Na labda alikuwa na vitu vingine vingi, lakini akaamua kumuita kwa ajili ya biashara. Mungu akishamuita huyu kaka, kuna kitu ambacho Mungu anakifanya. Njoo kwanza hapa. Akishamuita huyu kaka, akishamuelezea kusudi la kumuita, anaondoka. Anakuja kusimama hapa. Simama hapa. Sasa huyu ni nani? Ni Mungu, si ndio eh? Sio. Huyu namuita ni Mungu. Sawa. Akisha kuacha kule, kuna kitu ambacho anakuachia. Anakuachia Roho Mtakatifu. Njoo kishimbo. Anakuachia huyo Roho Mtakatifu. Lakini Mungu mwenyewe kasimama kwenye hatima pale kwenye mwisho wako. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana mwisho wake. Kwa kasimama pale kwenye mwisho wako. Lakini pamoja na kwamba kasimama huku, anakuachia huyo ambaye anaitwa Roho Mtakatifu. Na kwa nini anakuachia Roho Mtakatifu? Anataka akusaidie ili utoke hapa mpaka ufike mwisho kwenye hatima yako. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa siku zote Mungu akisha kuita, hapa katikati kunakuwa kuna mambo. Si mnanielewa? Kwa mfano, naomba mtu mmoja, kama. Asante. Simama hapa. Simama. Simama kabisa. Na simama hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu kashamuita huyu kaka, na huyu kaka kajua kabisa kwamba mimi hapa nimeshajua kwamba hatima yangu ni kwenye hiyo biashara. Kwa kuanzia sasa nitaanza kupambana kwa ajili ya nini? Ya biashara. Kwa hiyo anaanza kutembea kuisogelea ile hatima. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho Mtakatifu anazidi kumsaidia. Anapofika hapa anakuta viti. Nafikiri labda mikopo, tuseme viti. Bwana Yesu asifiwe. Anakuta kuna issue ya mikopo. Roho Mtakatifu anamsaidia, anavuka. Anakuja hapa. Akifika hapa, labda alipokuwa anafanya kazi kumebomolewa. Roho Mtakatifu bado anamsaidia. Anatoka hapa, anaenda. Akifika hapa, nini kingine kinatokea? Si mnajua wafanya biashara. Ma? Nini? Kodi. Hey. Anadaiwa kodi. Lakini kumbuka, toka huku alipoanza ni Roho Mtakatifu ndo anayemsaidia. Ameavuka mambo yote hayo. Inapofika hapa, Roho Mtakatifu anamsaidia, anavuka kwenye kodi. Sasa ikishafika hapa, kuna huyo roho sasa. Sasa ndugu, wewe itabidi umzuie huyu. Ole wako apite. Umenisikia eh? Ole wako apite. Yaani kisha unamzuia, unaenda hivi, akitaka kupita kule unamzuia. Sawa eh? Haya, anzeni. Stop, stop. Umeona eh? Huyu akiwa na mpango kufikia ile hatima, kuna roho inainuka, inaanza kumzuia. Nitakuelezea vizuri kibiblia, Bwana Yesu asifiwe. Utanielewa vizuri sana. Roho inainuka, inaanza kumzuia. Sasa huyu Roho Mtakatifu akiwepo hapa, anazungumza na huyu ndugu na good luck kwamba sasa hivi unahitaji kupata deliverance ili ufikie ile hatima yako. Lakini huyu hapa yamkini ana dini, hataki kusikia mambo ya deliverance. Kwa hiyo huyu anaendelea mbele, anaendelea. Na huyo roho anazidi kumzuia. Chochote akikifanya, huyo roho anazidi kumzuia. Na kitu ambacho kinatokea, yamkini huyu roho anaweza akampiga labda stroke au akamfanyia kitu kibaya sana, alafu huyu mtu akarudi paka kule mwanzo. Lakini kikubwa hapa, Roho Mtakatifu anakuwa anamsaidia akizungumza naye, na yamkini anampata ndoto. Lakini huyu mtu kwa sababu tu ana hiyo dini yake ambayo inamwambia kwamba hakuna deliverance. Lakini cha ajabu sana, huyu mchungaji wake huyu yuko hapa, anamwambia hakuna deliverance, lakini yeye ana enjoy hapo. Yuko kwenye hatima, ana enjoy. Lakini huyo kila akijitahidi kuja, Hiyo spirit inamzuia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo spirit inakuzuia ili usiweze kuingia kwenye hatma yako. Haina shida na wewe kuanza jambo. Kulikuwa kuna mtumishi mmoja wa Mungu, ni mzuri sana, nilikuwa nasoma naye chuo. Akiwa kafanya vizuri mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mpaka mwaka wa tatu, akadisco. Kuna vitu ambavyo utakuwa unavizania kwamba nikifika tu pale. Aya. Na wakati mwingine, ngoja nikwambie kitu. Wakati mwingine pamoja na kupita kote huku, unasema nikifika hapa, yaani nitatoa fungu la 10 kubwa sana. Huyu hapa jamaa anakuangalia tu, anacheka. Anakuangalia tu, sijui, ngoja tuone. Na ukiwa hapa unaweza ukaanza kupanga na mipango yako kabisa. Kwa mimi na hii biashara, toka kwenye hii biashara, yule mtumishi yule ameniombea sana, nitampa fungu langu la 10. Lakini nikitoka kwenye biashara nataka kuanzisha biashara nyingine kubwa zaidi ya kuuza cement. Sitaki kuwa na vitu vya reja reja, nataka kuanza kwa dila mkubwa sana. Huyu spirit hapo anakwambia haya, ngoja tuyaone. Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza kurudi. Vitu viache kwa. Viache. Sasa nataka tukamzungumzie Musa. Nini ambacho kilimponza Musa? Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuingie kwenye maandiko. Na unajua kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 9 anasema, kwa maana nimekufungulia mlango mkubwa sana wa kufaa sana, na wako wengi wa kupingao. Kwa hiyo ukiwepo hapa unaona kule, unaona ile destiny yako ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi wanajua wakianza kwenye ule upako alpha, wakiangalia kule mbele wanaona kuna mlango mkubwa sana ambao umewafungukia, lakini hawajui kilichoko hapo ndani. Ukisoma mstari, unaona kinachosema. Biblia inasema hivi, kwa maana nimekufungulia mlango mkubwa sana wa kufaa sana, na wako wengi wakupingao. Maana Yesu anasema kwamba nimekufungulia mlango mkubwa sana, ukikaa unaweza ukaona ile destiny yako ilivyo kubwa. Lakini nikiangalia, Biblia inasema lakini wako wengi wakupingao. Manake nini? Manake kuna spirit ambazo ziko hapa. Na kazi ya hizo spirit ni kuhakikisha wewe haufikii ile hatima yako. Anasema maana wako wengi wakupingao. Maana wako wengi wakupingao. Hao ni watu gani? Ni spirit. Na wakati mwingine vinaweza vikazalika vitu vya kimwili kabisa. Ngoja nikwambie, yule dada alipatwa na pressure, na hiyo pressure ikamletea stroke, na alivyoenda hospitali wakamwambia una shida ya pressure ambayo imekuletea stroke. Kwa hiyo unaweza ukawa kwenye biashara ukakumbana na vitu ambavyo ni vya kawaida kabisa, Lakini kuna spirit nyuma. Sasa ni vizuri ukamfuata mtumishi wa Mungu ambaye ana huo uelewa. Kwa mfano ukimfuata mtumishi wa Mungu ambaye hana uelewa, atakwambia unatoka kufunga tatu kavu, ukifunga tu tatu kavu kila kitu kimeishi. Bwana Yesu asifiwe. Nimefungua mlango mkubwa sana wa kufaa sana, lakini wapo wafanyaje? Wanipingao. Haleluya. Nataka tujifunze kwa habari ya Musa. Musa alipokuwa anaitwa, tusome kutoka mlango wa 3 mstari wa 6 mpaka wa 8. Mwashe mic.
Kutoka 3 mstari wa 6 hata ule wa 8. Neno la Mungu linasema, tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawa amemshukia Musa na kuna kitu akawa amemwambia. Anataka kuwatoa wana wa Israeli kutoka kwenye mikono ya Farao. Bwana Yesu asifiwe. Rudia ule mstari wa 8.
Nami Kutoka 3 mstari wa 8. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa Musa kaitwa na Mungu. Simama. Ameanza safari yake ya kuanzia Misri mpaka kufika Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mtu mmoja. Unajua nikuelezea kwa mifano unanielewa zaidi, amen. Mpaka hapa Kanaani. Kwa Musa katika ile mindset yake anajua kwamba nitaanza hapa kwa Farao, lakini nitafika wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa Musa akaanza kuwatoa wale wana wa Israeli, wakatoka pale Kanaani, kwa akaanza kwenda nao. Wewe kitu kilichotokea utakiona. Lakini pia Musa, Biblia inasema alikuwa ni mtu mmoja mpole sana. Kuna wakati mimi nilipokuwa shuleni, kuna kaka mmoja kipindi hicho niko form 3, alikuwa kaokoka. Darasani, yani mkimya, yani hafanyi fujo yoyote. Sasa mimi kana najiuliza, hivi mimi nikiokoka kweli nitakuwa kama huyu kaka? Yaani kaka chochote anachoambiwa anatii. Nikasema, mimi hapa sijui nitakuwa kweli kama huyu kaka. Sasa Musa, Biblia inasema hata kipindi chake yeye Musa alikuwa ni mpole isivyo kawaida. Nitakusomea maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Hesabu 12 mstari wa 3.
Hesabu 12 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, basi huyo mtu huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi.
Unaona? Biblia inasema Musa alikuwa mpole sana kuliko wanadamu wote. Biblia inasema kuliko wanadamu, wewe nani umbishie? Biblia inasema alikuwa ni mpole sana. Kwa kumbe Musa kimuonekano wake alikuwa ni mtu mpole sana. Sana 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 sana. Kuliko wanadamu wote kwenye hiyo nchi. Bwana Yesu asifiwe. Ya tuendelee hapo. Unajua kulikuwa kuna huyo kaka ambaye alikuwa mpole sana sana, kila kitu anatii. Alafu kuna mkaka mwingine pia kaokoka, lakini hana cha kusikia mtu. Sasa nikajiuliza, mimi nitakuwa wapi kati ya hawa wawili? Nikaa nikijiuliza nasema, hata nikiokoka nitakuwa kama huyu mwingine, sitakuwa kama mpole kama huyu wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Huyo kaka alikuwa na shida ya kifafa. Kwa ulikuwa ukimuuzi anakasirika mpaka anatetemeka. Akitetemeka mpaka anaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Musa alikuwa tofauti sana. Nini kinachotokea? Na hili tutaanza kuliona kabla Musa hajaitwa, sawa eh? Na baada ya kuitwa nini kinatokea? Bwana Yesu asifiwe. Kutoka mlango wa 2 mstari wa 11 mpaka 14.
Kutoka sura ya 2 mstari wa 11 hata ule wa 14. Neno la Mungu linasema, hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Misri anapigana na Mwebrania, mmojawapo wa ndugu zake. Basi akatazama huko na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Akatoka siku ya pili, na tazama, watu wawili Waebrania walikuwa wakipigana. Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Musa akaogopa, akasema, kumbe jambo lile limejulikana.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuelezea kitu kikubwa sana. Kabla Musa hajaitwa, akiwa hapa, aliona watu wanapigana. Wamisri wanapigana na Waisraeli. Kwa alivyoona Wamisri wanapigana na Waisraeli, Musa akaenda kwenye hilo tukio. Akawakamata wale Waisraeli, akawapiga. Na Biblia inasema baada ya kuwapiga na kuwaua, akawafukia chini ya mchanga. Swali la kujiuliza, kwa nini hakuwaachanisha? Kama watu wanagombana unaweza ukawaachanisha, si ndio? Lakini Musa alienda, alivyofika pale, ghafla akaacha kudili na yule Mwisraeli, akaanza kudili na, akampiga. Na alivyompiga akaona bado haitoshi, akamchukua akamfukia chini ya mchanga. Manake alikuwa hayuko hai tena, si ndio? Akamfukia chini ya mchanga. Alafu baada ya hapo akajikausha.
Akakuta tena watu wengine wanapigana. Walipokuwa wanapigana akamwambia, wewe unataka kutupiga kama walivyopiga yule nani? Soma hapo. Misri. Nataka kumpiga kama ulivyompiga Misri. Musa akajua ehe, kumbe. Akaondoka, akaenda Sasa sikia kitu kikubwa. Baada ya Musa kujua kwamba ana shida na shida yake kubwa ni hasira, Musa hakudili na hasira yake. Mpaka ilipofika kipindi akaitwa na Mungu. Kipindi yuko hapa hakudili na ile hasira. Lakini kipindi alipofika akaitwa na Mungu, bado ile hasira yake ilikuwepo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize. Kama unahitaji deliverance eneo lolote, hata Mungu akikuita bado utahitaji hiyo deliverance. Huwa nawasimulia watu wa Dar es Salaam. Nikamwambia babu wa babu yangu alikuwa ana issue ya mizimu sana. Alikuwa anatibu vichaa na nini. Mimi nikaitwa na Mungu, nikawa nahubiri, naendelea vizuri. Sasa siku moja nikawa nimeenda kwenye kanisa moja. Nikaenda nikahubiri. Nilivyohubiri nikaomba. Kulikuwa kuna watu kama watatu hivi. Mtu wa kwanza alihubiri kawaida, akaomba, hakuna kilichotokea. Mtu wa pili naye alihubiri kawaida, akaomba, hakuna kilichotokea. Mimi nilivyokuja nikahubiri, Mungu alionekanika sana sana sana. Nilipomaliza pale, nimeshuka chini, yule mwenyekiti wa ile fellowship akasema, Mungu anakutumia sana. Ay, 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 ay. Mungu anakutumia sana. Akasema acha contact zako, kuna wakati mwingine nitakuita. Ilipofika kipindi kingine, semina kama hiyo, wakaitwa wenzangu wale wawili, mimi sikuitwa. Na kiukweli ukiangalia manifestations za nguvu za Mungu zilizokuwepo pale, unajua jamaa ana Mungu. Lakini wote wawili wakaitwa, lakini mimi sijafanyaje? Sijaitwa. Nikapata shida sana sana. Kwa nini sijaitwa? Au niliharibu mambo pale? Unajua unakuwa unajiuliza maswali maswali mengi. Wakati wa kuhudumu, mtu mmoja akapata emergency. Kwa mtumishi akanipigia simu. Bwana, yule mchungaji ambaye tumemuita amepata emergency. Kwa hiyo unatakiwa kuja wewe. Sasa unajua una kile kitu cha kiutumishi kile. Ilibaki siku moja, nikaenda. Baada ya mtumishi kumaliza, mimi nikapanda, nikahudumu. Na nilivyohudumu Mungu akaonekanika isivyo kawaida. Mpaka watu wakawa wanatoka wanasema, I say, kitu Mungu anachokifanya sio cha kawaida. Lakini yule pastor ambaye alituita pale akasema, I say, Mungu kafanya kitu kikubwa sana. Alivyohubiri yule mtu wa kwanza, vitu vimetokea isivyo kawaida. Mimi najiuliza, vitu gani? Najiuliza moyoni mwangu, kwani kuna vitu gani ambavyo vimetokea? Mbona mimi nimehubiri lakini vitu vimetokea sana, lakini kwangu mimi hakuna anachokisema. Nikaondoka kama nimemwagiwa maji vile. Sasa siku moja nikiwa nimelala usiku, nikaota ndoto. Nikaota nimechora mistari. Alafu kuna babu yangu, si mnaelewa hapo? Anakuja anafuta ile mistari. Nikashtuka, nikasema, ah! Yaani babu kumbe ndo unafuta mistari yangu ya kiutumishi. Nikasema aha, nimeshajua. Nikaamka, nikaanza kuomba. Kwa sababu kila hata nikienda sehemu yoyote, Nikihubiri watu wanafurahia sana, lakini nikishatoka pale hakuna mtu anayekumbuka. Hata nikienda redioni hakuna anayekumbuka. Baada ya maombi yale ya kumfuta yule babu, ndio maana hata wewe unaniona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Musa alikuwa anajua kabisa ana hicho kitu kabla hajaitwa na Mungu, akaamua kukiacha. Akaitwa na Mungu, akaamua kuwa nacho hapo hapo ndani. Sasa kitu kikubwa ni kwamba siku zozote, hata kama unajua una shida kwenye eneo la deliverance, lazima mtafute mtu akusaidie kwenye deliverance. Sasa nitakuonyesha namna Musa alivyokuwa anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye maandiko. Sasa Musa akawa ameenda kuchukua amri 10 za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akawa amefunga 40. Na Mungu akawa anazungumza naye juu ya hema ya kukutania. Mambo mengi sana akawa anazungumza naye. Lakini Musa kafunga na yuko kwenye uwepo wa Mungu. Lakini kumbuka ile hasira bado iko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawa anampa mambo makuu sana ambayo ataenda kuyafanya. Sasa ona kitu kinachotokea. Wakati yuko kule, ghafla akasikia sauti za watu akiwa mlimani, akasikia sauti za watu zinapiga kelele. Ni kama wanaimba, sio wanafanya nini. Sasa Mungu akamwambia Musa, hao wana wa Israeli wameshajitengenezea ndama, na mimi nina kazi moja, tuna kazi ya kuwaua. Musa akamwambia hapana, hautaki kuwaua. Akaongea, akamwambia kwa habari ya kina Yakobo. Yaani akamwambia Musa akamwambia vitu vingi Mungu. Mungu akasema sawa, haina shida. Shuka basi uende ukawaone. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia shuka ukawa. Umeniambia mambo mengi sana. Nimesema sawa, haina shida. Shuka ukafanyaje? Ukaone. Kutoka 37 mstari wa 7.
Kutoka 37 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, kisha akafanya makerubi wawili.
Kutoka 37, 32 mstari wa 7, 32.
Kutoka 32 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Musa, haya, shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao.
Ruka mpaka mlango wa 10 mpaka 14.
Mstari wa 14.
Mlango wa 10, kuanzia mlango wa 10.
Kutoka 32 mstari wa 10 mpaka 14. Neno la Mungu linasema, basi sasa niache ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu. Musa akamsihi sana Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako uliowaleta kutoka nchi ya Misri kwa uweza mkuu na kwa mkono wenye nguvu? Kwa nini Wamisri kunena wakisema, amewatoa kuwatenda uovu ili apate kuwaua mlimani na kuwaondoa watoke juu ya uso wa nchi?
Geuka katika hasira yako kali, ugairi uovu huu ulio nao juu ya watu wako. Mkumbuke Ibrahimu na Isaka na Israeli, watumishi wako ambao uliwapia kwa nafsi yako na kuambia, nitazidisha kizazi chenu mfano wa nyota za mbinguni, tena nchi hii yote niliyoinena nitakipa kizazi chenu, nao watairithi milele. Na Bwana akaugairi ule uovu aliosema ya kwamba atawatenda watu wake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa Bwana akagairi ule uovu. Maana Musa alikuwa hajui kinachotendeka kule. Kwa kampaswedi Mungu pale. Mungu akasema haya, nimegairi. Ona kinachotokea. Kutoka 32 mlango wa 19.
Kutoka 32 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, hata alipoyakaribia marago akaona ile ndama na ile michezo, hasira ya Musa ikawaka, akazitupa zile mbao mikononi mwake, akazivunja chini ya mlima.
Bwana Yesu asifiwe. Ngoja uone hapa. Ukisoma mstari wa 19 inasema hasira ya Mungu ikawaka. Mstari wa 19 inasema hasira ya Mungu ikawaka. Inasema hasira ya Roho Mtakatifu ikawaka. Inasema ikawaka juu yake. Alishaitwa na Mungu. Alishaitwa na Mungu. Amekaa mlimani, anapokea instructions za Mungu. Lakini kuna hasira tayari iko ndani yake. Alipofika kwenye yale malango, Biblia inasema hasira ya Musa ikawaka ndani yake. Akachukua zile amri 10 akazipiga chini. Mungu akamwambia, ehe, si umeona eh? Mimi nilikwambia. Biblia inasema akazipiga chini. Ona kinachoendelea. Mstari wa 20.
Kutoka 32 mstari wa 20. Akaitwaa ile ndama walioifanya, akaichoma moto, akasaga hata ikawa mavumbi, akainyunyizia juu ya maji, akawanywesha wana wa Israeli.
Alipopiga zile amri 10 za Mungu, Mungu akasema, sawa, mambo yamefika sasa. Musa akapandwa na hasira. Akaita, leta yule ndama. Wakamleta yule ndama. Akamchoma yule ndama. Alipomchoma akachukua maji, akamnyunyiza yale maji. Akamwambia, sasa nitaanza na wewe Haruni. Akamwita Haruni na wengine wote wakapanga nyuma yake. Akaanza kuwanywesha. Kaanza kumnywesha Haruni mpaka yule mtu wa mwisho. Nakumbuka walikuwa ni wana wa Israeli wengi kabisa, lakini akaanza kuonyeshwa mmoja baada ya mwingine. Na baada ya kuwanywesha, bado Musa akawa bado ana hasira. Akasema, naona kama haiwezekani. Walioko upande wangu waje hapa. Wale kabila la Lawi wakaja upande wa Musa. Wengine wakabaki kule. Akaambia, sasa shikeni hizo panga zenu, mkawakate watu wote. Wakaenda wakawakata kila mmoja. Biblia inasema kipindi hicho watu walioanguka walikuwa ni 3,000. Mungu anaangalia sasa, si nilikwambia Musa? Musa ndo hapo kashukwa na hasira. Sasa swali la kujiuliza, hizo hasira za Musa zilikuwa zinatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuna shina. Haiwezekani tu zikawa hasira za kawaida, kwa sababu Biblia inasema kwamba Musa alikuwa ni kijana ambaye ni mpole sana, na kipindi hicho hakuwa na mtu ambaye anafanana na yeye.
Lakini shida ya hasira imetoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuelezea hiyo shida ya hasira alafu baadaye tutaomba. Amen. Sasa kipindi Musa anazaliwa, naomba watu wanne, wanaume watu wanne. Karibuni. Simama hapa, hapa. Kwanza, wa pili na watatu. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi Musa anazaliwa, alizaliwa kutoka kwenye ukoo, alizaliwa kutoka kwenye ukoo wa Abrahamu, akaja Isaki, akaja Yakobo, akaja Lawi. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu ndo Lawi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisomee kitabu cha Mwanzo mlango wa 5, kitabu cha Mwanzo mlango wa 49 mstari wa 5 mpaka wa 7. Nataka uone hapo kitu ambacho kilitokea. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 49 mstari wa 5 mpaka wa 7.
Mwanzo 49 kuanzia ule mstari wa 5 mpaka wa 7. Neno la Mungu linasema, Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri. Nafsi yangu usiingie katika siri yao, fahari yangu usiungane na kusanyiko lao. Maana katika ghadhabu yao walimua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma. Nitawagawa katika Yakobo, nitawagawanya katika Israeli.
Hiyo inasema vizuri. Simeoni na Lawi ni ndugu, silaha zao wanatumia kufanya ukatili, lakini mimi sitashiriki njama zao. Ee roho yangu, usishiriki mkutano, maana katika hasira yao walimuua mtu. Bwana Yesu asifiwe. Simeoni na Lawi hawa hapa. Lawi ni huyu mmoja wapo, sawa eh? Walimuua mtu kipindi hicho ambacho hata Musa hajazaliwa. Wenyewe walishawahi kumuua nani? Mtu. Alafu anasema nini? Walimuua mtu kwa utundu wao, walikata mshipa wa ng'ombe. Na laani hasira yao, maana ni kali mno. Mungu anasema na laani hasira yao, maana ilikuwa ni kali mno, na ghadhabu yao sio na huruma. Nitatawanya katika nchi ya Yakobo, nitawasambaza katika nchi ya Israeli. Kwa hiyo huyu ni Lawi. Sasa baada ya Lawi akamzaa Kothan. Baada ya Kothan akamzaa Amran. Na baada ya Amrani akamzaa Musa. Kumbuka Lawi na ndugu yake waliua. Umeona shida ilipotokea? Lawi na ndugu yake walishaua. Kwa kumbe hasira za Musa zimetoka kwa babu yule. Kwa hiyo roho imeondoka hapa ikaja ikaketi hapa. Musa anaenda kwa. Nakumbuka mfano nilipoanzia eh? Kwa hiyo roho ya hasira ikaja ikaketi hapa. Kwa namna yote Mungu alivyokuwa anamuongoza Musa, Musa alikuwa analeta matatizo. Kwa nini? Kwa sababu ya, na angalia vizazi vingapi vimepita. Kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu. Ndio akaja kazaliwa Musa. Nimekueleza hata mimi kwamba hata mimi kulikuwa kuna vizazi vitatu vimepita.
Lakini babu alikuwa ananifutia utobisi. Sasa jiulize wewe. Jiulize wewe na biashara yake ya mama ntilie. Utakuja kugundua kwamba kumbe kuna spirit ambayo ipo na ndio ambayo inanifutia mimi ile hatima yangu. Lakini nikiangalia Mungu ananiwazia yaliyo mema sana, lakini kuna spirit iko hapa. Naweza kurudi. Kuna spirit ambayo iko hapa inahakikisha haifiki kwenye ile hatima. Nazungumza hii, najua kuna watu wanafikiria vitu vingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize wewe mwenyewe kwa habari ya elimu yako imekuwaje? Jiulize wewe mwenyewe kwa habari ya biashara yako, kwa habari ya kazi yako imekuwaje? Ninapokuwa nikizungumza hivi, nataka nikufikirishe wewe kwamba kuna sehemu ambayo umeshikwa, kuna sehemu ambayo umekamatwa, na hiyo inakufanya usiende kwenye ile hatma. Kesho iwe mvua iwe jua, lazima utafika kwenye ile hatma. Bwana Yesu asifiwe. Najua nasema na siku mbili tu. Kwa kesho tutaanza kudili na hayo maombezi. Na nakusihi sana wahi mapema, sababu kesho tutaanza na hayo maombezi. Tutahakikisha kila mtu, kila roho ambayo inamshikilia imemwachia. Na kesho nitakuwa na muda mwingi sana. Nitawekea mikono kila mmoja, kila mmoja. Na wakati mwingine kuna watu nitawekea mikono, nitawapa prophecy. Bwana Yesu asifiwe. Na nitawaeleza kwamba kwa nini shida yako ulionayo inakuletea matatizo. Mungu ametupa, tunataka kutoa bure. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Sasa ona kitu kilichomtokea Musa. Kumbukumbu mlango wa kwanza mstari wa 37 na 38.
Kumbukumbu sura ya kwanza mstari wa 37 na 38. Neno la Mungu linasema, na Bwana alinikasirikia mimi kwa ajili yenu, akasema, wala wewe hautaingia humo. Yoshua mwana wa Nuni asimamaye mbele yako ndiye atakayeingia. Mtie moyo, kwa kuwa yeye atawarithisha Israeli.
Job, samahani kwamba. Kumbuka amewatoa wana wa Israeli, simama hapo. Kawatoa kutoka kwa mikono ya Farao, katembea nao, anafunga kila kitu. Lakini alipofika hapa Mungu akakasirika, akamwambia sikiliza, hauwezi kuingiza wana wa Israeli. Akasema utadili na nani?
Yoshua mwana wa Nuni asimamaye mbele yako ndiye atakayeingia.
Akasema Yoshua mwana wa Nuni ndio atakayewaingiza, lakini wewe hautaweza kuingia. Kafika mlimani, kaona kule ndio nchi ya maziwa na asali. Lakini Mungu akamwambia hapana, hautaingia. Yoshua atawaingiza. Mara ngapi kila ukifanya kazi wanapata promotion watu wengine, wewe upati.
Wanapata kina Yoshua, wewe upate. Ukiangalia unaona kama ni kawaida. Mara ngapi una biashara lakini wateja wanakuja kwa kina Yoshua lakini kwako hawaji. Mungu akamwambia hapana, hautaingia. Hautaingia. Kwa nini? Kwa sababu Yoshua lazima umtie moyo, kwa sababu Yoshua ndo atakayeingiza wana wa Israeli Kanaani, kwenye nchi ya maziwa na asali. Sasa pata picha. Pamoja na Musa kutoka huku, changamoto zote alizopata, lakini kaishia hapo. Hajafika kwenye hatma. Kila mtu ana nchi ambayo ni ya maziwa na asali. Kila mtu ana destiny yake. Kwa nini haufikii kwenye hiyo destiny yako? Kuna shida sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna shida sehemu. Na watu wengine wameokoka vizuri kabisa, wana mifungo mingi sana. Wakati mwingine wanapewa direction na Mungu. Nilikwambia hata Musa alikuwa anapata direction na Mungu, lakini hakudili na ile hasira iliyoko ndani yake. Na nimekuelezea kwamba chanzo cha ile hasira ilikuwa ni nani? Kwa sababu ya laana iliyokuwa imewekwa. Kwa sababu ya hasira, yule babu yake wa tatu sijui wa nne huko, ikamfanya ashindwe kuingia Kanaani, ashindwe kuingia kwenye maziwa na asali. Nataka kuuliza kitu. Kila mtu ana destiny yake. Wengine destiny yenu ni kwenye utumishi, wengine ni kazi, wengine ni biashara, wengine ni ufugaji. Kwa nini haufikii hiyo destiny yako? Manake lazima kuna shida sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuna shida sehemu. Na kupitia Roho Mtakatifu ametusaidia, tunaitumia hiyo damu ya Yesu kwamba ina uwezo wa kusafisha kila agano. Bwana Yesu asifiwe. Na utaona kitu ambacho kitatokea kesho. Unajua kuna mtu mmoja akaniambia kwamba mtumishi, wakati unafundisha, mimi mtumishi nina vifungo, sio vifungo vya bati, nina vifungo vya chuma. Damu ya Yesu haishindi kuondoa vifungo vya chuma. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha msingi unachotakiwa kufanya, ukienda leo jiulize, kwa nini sifikii hatima yangu? Mwambie Mungu, naomba unisaidie nikafike kwenye ile hatima yangu. Na kesho ndo siku ambayo Mungu umeichagua. Jina la Bwana libarikiwe. Simama hapo ulipo. Unaweza kurudi. Kuna watu wengine mnajua kabisa kwamba mimi nimeitiwa biashara. Kuna watu wengine wanajua kabisa mimi nimeitiwa kazi. Kuna watu wengine wanajua kwamba mimi nimeitiwa kwenye utumishi. Okay, labda nikusaidie hivi. Hata kama haujapata maono, hata kama haujapata ndoto, hata kama mtumishi hajakwambia, sawa? Kuna kitu ndani yako kitakuwa kinasema. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajiona unafanya kazi lakini unaona yani siku nitakapoanza biashara, kuna kitu ndani yako kinakuwa kinazungumza. Siku ukiamua kukifata hicho kitu ndani yako, ndio unafikia kwenye ile hatima yako. Sasa kesho Tutakuwa tuna bahasha na natamani uweke prayer point moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hiyo bahasha utaandika ni kitu gani ambacho kinakupa shida kufikia hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye eneo lolote ambalo wewe upo, kama ni shule utaandika. Sasa usiandike namba 1 ukaandika ni shule, namba 2 ukaandika ni biashara. Chagua kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3 ukaandika. Chagua hicho kitu kimoja, kwa sababu kesho tunaenda kufanya maombi maalum kwa ajili ya hivyo vitu ambavyo vinashindwa kutufikisha sisi kwenye hatima yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, asante Mungu kwa sababu ya neno ambalo umelisema. Asante Mungu kwa ajili ya kitu ambacho umekifanya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, ninaweka mbele zako watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kila mmoja ninamweka sawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kila mtu ambaye alipata shida, labda mababu zake walikuwa na shida, msaidie Bwana ili siku ya kesho ukamuonekanie, ili siku ya kesho